Shule ya msingi AFRICAN GALLERIA ilianza mwaka 2015 ikiwa na majengo mawili na ilianza kuchukua wanafunzi kutoka shule mama ambayo iko Kilima Moja. Shule hiyo imeendelea 2018 ikasajiliwa ikawa shule rasmi. Tukaendelea na wanafunzi hao. Ilipofika 2022 tulipata wanafunzi wa darasa la saba kwa mara ya kwanza, ambao wanafunzi walikuwa 34 walifanya mtihani wa taifa wa darasa la saba na wakafaulu wote kwa mwaka 2022. Mwaka 2023 tukawa na wanafunzi 50 wakafaulu wanafunzi 47. Saba ambao ni wameajiriwa na serikali. Pia tuna walimu wanne wa kujitolea ambao wanalipwa na hisani wetu AFRICAN GALLERIA Company. Na shule ya msingi ya Binuani zinaweka familia 4. Amejenga bwalo la chakula, ametuwekea umeme, amechimba kisima cha maji ambayo maji hayo yamesambazwa katika vitongoji viwili. Kwa hiyo wananchi pia wananufaika na mradi huo wa maji. Muhisani huyo ameendelea kufanya mambo mengi mbalimbali hapa shuleni. Kwa mfano sasa yuko kwenye mradi wa kututengenezea garden ya shule kama ilivyo hapa mbele ya ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo kuna maeneo mengi mbalimbali ya shule watakayokuwa wakiwekea garden. Na pia kuanzia wiki iliyopita ameanza kutoa uji kwa wanafunzi. Kwa hiyo msanii wetu bado anaendelea na shughuli za kufadhili shule kadri anavyozidi kujaliwa. Yetu inafanya vizuri, tunajitahidi kwa sababu tuna walimu wa kutosha. Wanafunzi wanafanya vizuri. Tuna wanafunzi jumla sasa hivi 336 kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Wanafunzi hao wanatoka sehemu mbalimbali zinazozunguka shule, lakini wanafunzi wanatoka, kuna eneo wanatoka mbali, eneo wanaita Chemchem. Wanafunzi wanatembea kilomita 10 asubuhi kuja shuleni na kurudi kilomita 10. Kwa hiyo wanatembea kama kilomita 20. Sasa kutokana na umbali huo pia inawasaidia kwa sababu tunapata chakula cha mchana. Wanafunzi wanakula makande mchana. Kwa hiyo wanakuwepo asubuhi. Yaani jumla walikuwa wanatembea kilomita 40 kwa siku. Asubuhi 10, wakirudi kula mchana 10. Wanarudi tena mchana 10, jioni wanarudi tena 10. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida kidogo, lakini wazazi wakachangia chakula, wanafunzi wanakula chakula shuleni. Kwa hiyo imewasaidia kidogo wanafunzi hao wanaotoka mbali. Changamoto wanaokuta wanafunzi wanaotoka mbali, kwa mfano kipindi cha mvua, kuna makorongo yanajaa maji. Kwa hiyo wanashindwa kuvuka, wanakaa nyumbani mpaka makorongo yakauke ndio wanakuja shuleni. Pia eneo hilo la Chemchem kuna wanyama. Kwa hiyo kuna kipindi wanyama wakiwa wengi wanafunzi wanachelewa kuja shuleni au hawaji kabisa kutokana na changamoto hiyo ya wanyama. Lakini pia kuna watoto wanatoka kwenye mazingira magumu sana, hawana hata uwezo wa kununua nguo za shule, wanakaa na bibi zao, wengine ni yatima. Tuko nao wote hapa. Napotokea labda wafadhili kidogo, watoto wanasaidika, wanaendelea na masomo yao. Kwa mfano mwaka jana kuna kampuni ililetwa na hapo hapo AFRICAN GALLERIA, na walikuja hapa shuleni wakachukua watoto kama 20, wakawaletea viatu, soksi, madaftari, wakawasaidia watoto ambao hawana uwezo, tuliwaorodhesha kulingana na hali zao, na pia waliahidi kurudi kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao. Changamoto nyingine iliyopo hapa shuleni kwa sasa, tuna upungufu wa madarasa, tuna upungufu wa vyoo vya wanafunzi na vyoo vya walimu hapa shuleni, lakini na imani na muhisani wetu analifahamu hilo na imani atatutimizia mahitaji hayo. Serikali imewahi kutembelea eneo hili na barabara hiyo imetengenezwa na TASAF mwaka jana. Kama mnavyoona kuna daraja pale limewekwa, kuna daraja pale limewekwa. Hiyo ni kazi ya serikali chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Wametengeneza barabara TASAF. Lakini barabara imekuwa mbovu sana kutokana na hizi mvua pia. Ni kwa sababu barabara zetu wanatengeneza kwa hali ya kawaida, mvua zimekuwa nyingi. Nafikiri jiografia kama mnavyoiona kule milima na mabonde. Kwa hiyo maji yanapita yamebomoa barabara. Lakini TASAF wametengeneza barabara. Wito kwa serikali labda tu tusaidie kupitia tena changamoto ya barabara.
Kwa kweli barabara hali sio nzuri, barabara ni mbaya. Wito kwa serikali chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu, tuna imani nao kabisa, hata viongozi wake walioko chini wakisikia changamoto hizi watufikie kwa ajili ya kutusaidia kuboresha barabara zaidi. Basi napenda tu kuchukua nafasi hii kumshukuru mhisani wetu wa shule, yaani kwa ujumla na kampuni yake yote AFRICAN GALLERIA Limited. Kampuni hiyo imekuwa ikitusapoti kwa mambo makubwa sana hapa shuleni. Yaani bila hiyo kampuni hata shule isingekuwepo. Kila kitu walichokifanya kwa kweli tunawashukuru na tunawaomba zaidi waweze kuendelea kuisaidia hii shule na kuisaidia hii jamii, kwa sababu jamii hii inakombolewa kupitia kampuni yao. Watoto wengi wameweza kusoma kupitia shule hii kwa sababu imewekwa karibu na jamii ambayo inazunguka maeneo haya. Hivyo tunaishukuru sana kampuni ya AFRICAN GALLERIA kwa mchango wao mkubwa kabisa wa kuendelea kuitunza shule hii, pia mchango wao mkubwa wa kusimamia taaluma, pia mchango wao mkubwa wa kusapoti mambo mbalimbali kwa ajili ya hii shule. Tunawashukuru sana. Shukrani zimfikie Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa ajili ya mapambano mengi anayofanya kwa ajili dhidi ya elimu. Tunapokea walimu kutoka serikalini walioajiriwa, lakini ombi letu kubwa kutoka kwa shule yetu hii kwenda katika serikali yetu ni kuboreshewa miundombinu ya shule pamoja na barabara zinazofika shuleni.
Kwa majina naitwa Esther James Maanga, ni mfanyakazi wa AFRICAN GALLERIA, #Safariland. Kwa niaba ya mabosi zangu Punit Dodia na Nishit Dodia, niko hapa kuongelea kuhusu Moyo Mmoja Foundation. Moyo Mmoja Foundation ni foundation ambayo tulianzisha kwa sababu ya to give back to the community kwa zile biashara ambazo tunafanya hapa. Ndani ya Moyo Mmoja Foundation kuna shule ya AFRICAN GALLERIA. Shule hiyo inasapotiwa na AFRICAN GALLERIA Limited, #Safariland. Tumeweza kuwajengea madarasa ambayo yanawasaidia watoto kusoma. Tuna mradi wa maji pale ambao pia unawasaidia watoto kusoma katika mazingira mazuri, watoke kwenye mazingira duni walionayo. AFRICAN GALLERIA Limited ama Safariland, tungeomba ushirikiano kwa wadau wengine wowote, either wa utalii ama serikali, kushirikiana na sisi katika hii foundation yetu ya Moyo Mmoja ambayo ndani yake kuna shule ya AFRICAN GALLERIA, ili waweze kuwasapoti wale watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu waweze kupata elimu bora.
Kwa majina naitwa Maliki Sulemani Kingazi, nasoma darasa la 7. Changamoto kubwa tulio nayo ni tujenge madaraja kwa sababu tunapata shida kuvuka, kwa sababu mafuriko sasa hivi mvua ni nyingi, mafuriko yanapita mengi. Kwa hiyo tunaomba tujengewe madaraja. Pia tunataka tujengewe mabweni kwa sababu kuna watoto wengine wanashindwa kuja shuleni, wanachelewa kuja shuleni, wanafika saa 3. Kwa hiyo tunaomba tujengewe mabweni.
Kwa majina naitwa Irene Jumanne. Tuna changamoto, tunatoka mbali, wanyama wakali, korongo. Pia tunapata shida ya kutoka mbali kilomita 10 kufika shuleni, kilomita 10 kurudi nyumbani, na njiani kuna wanyama wakali. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kujenga bweni hapa shuleni. Pia tunaomba tujengewe madaraja ya kupita ya kuweza kwenda shuleni wakati wa mvua.
Kwa majina naitwa Stefano Rafael Gado wa kijiji cha Kilima Moja. Kabla maji hayapo, kwa kweli hali ilikuwa mbaya, tulikuwa tunachota maji mbali.
kutoka maeneo tunamoishi. Kwa sasa baada ya kupata maji haya ya makali kidogo ya maji yapungua.
La
Baada ya kupata maji haya, hali yetu sasa ya maji, baada ya kupata maji haya, kwa kweli makali ya usumbufu ya maji yalipungua. Tulipata maji kidogo nafuu, hasa hapa shuleni. Lakini vijijini tunapata wakati mwingine yanakata kwa sababu ya kukosa ule msukumo. Nashukuru kwa sababu ya huduma hii, vinginevyo nafikiri tungeendelea kupata shida.